Karibu sana katika sehemu ya saba ya simulizi hii nzuri iitwayo Shujaa wa Taifa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712505163. Lakini pia kwa mwendelezo wa simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kabisa, wasiliana kwa simu nambari 0712505163. Sehemu ya sita tuliisha pale ambapo Zarish baada ya kuingia katika chumba cha Waziri Banguli alianza kushangaa tu kwa uzuri wa chumba kile. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya saba. Karibu sana mrembo. Sauti kavu kutoka katika kinywa cha Mr. Alberto Banguli ndiyo pekee iliyomshtua mwanadada yule aliyekuwa katika mduwazo mkubwa sana kuona mazingira ya chumba kile. Banguli alikuwa anazungumza huku akitoa shati lake na kubaki tumbo wazi, na baadaye ikafuata suruali ambapo alibaki na bukta laini. Asante, Zarish akaitika huku akionyesha wasiwasi mkubwa. Banguli akaelekea kitandani na kuketi huku akiegemea mto wake na kufanya kukaa sawasawa. Na muda huo huo kupitia remote ya redio aliyokuwa ameshika Banguli mkononi mwake akabofya vitufe kadhaa na hatimaye mziki laini ukaanza kuchumbeza ndani mle, na kisha akampa ishara Zarish kwamba aanze kazi. Taratibu mwanadada yule akaanza kujishikashika sehemu zake za mwili huku akijibilingita kama vile nyoka aliyemwagiwa mafuta ya taa, na hiyo ndiyo ilikuwa staili yake mwanadada yule alipokuwa anaanza kucheza. Mara akaanza kujivilingita kiuno chake kuendana na ala za mziki ule uliokuwa unachombeza, na Mr. Banguli akabaki tu amedua akimtazama dada yule kwa uchu hali ya juu. Zarish akawa anazipunguza nguo zake kadri mziki ule ulivyokuwa unazidi kukolea, kama vile alipokuwa anafanya wapo stejini katika baa ile ya Kismati. Jani linapokuja swala la kucheza, Zarish huwa hajivungi wala kuona aibu, anajiachia tu kwa kweli. Kadri mziki ule ulivyokuwa unazidi kukolea, ndipo Zarish nguo zake zilizidi kupungua na hatimaye kubaki na nguo ya ndani ambayo iliunganishwa kutokea kwenye matiti hadi kwenye maungo yake asili. Kwa maana halisi lilikuwa ni vazi walitumialo wasanii wa kike wa wapo stejini ili kujizuia kuzianika sehemu zao za ugaibuni. Hapo ndipo wepesi wa Zarish ukajidhihirisha. Alijiachia kwa kucheza na huku akipambwa na tabasamu, na kwa uchochezi alikuwa akijipitisha karibu na waziri yule, yani alijipandisha kitandani kabisa. Banguli alionyesha kuenjoy waziwazi kwa sababu muda wote alijengwa na tabasamu pana, huku na yeye akitumbuiza mikono yake kushika sehemu mbalimbali za mwanadada yule, na sasa katika kiuno chake pale anapopata nafasi ile. Mr. Banguli uvumilivu kamshinda. Uvumilivu alimshinda pale alipogeuziwa makario yaliyochezeshwa na dada Zarish, na huku akiwa katika staili ya kuinama, kwa lugha nyepesi tunaita kubomoa. Akakikamatia kiuno chembamba cha dada yule na kisha kumvuta kwa kasi kuelekea upande wake. Zarish akatoa mguno kuonyesha kashangazwa na tukio lile. Lakini Zarish bwana, nadhani hili ndio alilokuwa akitaka, maana kucheza akiwa katika hali ile mbele ya kidume alikuwa anategemea nini? Sasa na huo mshangao ulikuwa unakujaje? Basi Banguli akafanikiwa kumdondoshia Zarish kwenye mwili wake na kubaki wakitazamana uso kwa uso. Wakaganda wakitazamana huku kila mmoja akiwa na uchu wa kumrarua mwenzake, na ile hofu ya Zarish kuona yuko na waziri tena mume wa mtu ikampotea kabisa, na kujiona kama yuko na mtu wa kawaida tena sehemu isiyo na ulinzi kabisa. Akajikuta akisogeza kinywa chake na kukikutanisha na kinywa cha waziri yule, na Banguli akaunyosha mkono wake hadi kuifikia switch ya taa iliyopo maeneo ya karibu na kitanda kile, na kilichofuata ni giza tu baada ya kuzizima taa zile za chumbani. Na kilichoendelea ilibaki tu kuwa ni siri ya wawili wale. Asubuhi na mapema, wa kwanza kuamka alikuwa ni Zarish. Alipoangaza macho yake kitandani pale, Alimwona Wazili akiwa bado yuko katika usingizi, tena akikoroma na mate akimchuruzika mdomoni. Zarish akatabasamu. Yaani ujanja wote ule, kumbe kwenye usingizi ni boya hivi. Zarish alizungumza huku akiwa anajinyanyua kitandani pale. Alichukua shuka na kujifunga kuusitiri mwili wake mara baada ya kujiona akiwa mtupu kabisa. Akaelekea bafuni iliyopo ndani ya chumba kile ambapo alisafisha mwili wake na kisha kuoga. Akiwa anarejea kitandani, mara akasikia sauti ya mtu akilalamika. "Da, mnaniua, naombeni mniache." Ilikuwa ni sauti ambayo Zarish alisikia mtu akiwa analalamika. Sauti ile ilimchanganya, ndipo shauku ya kutaka kujua mtu yule kulikoni ikamjaa, na akiwa katika shuka lake lililojitanda akausogelea mlango wake taratibu, akaufikia na kisha kubinya kitasa taratibu, akafungua, akaupeleka uso wake taratibu kuchungulia kwa nje. Akaanza upande wa kushoto, na alipoupeleka uso wake upande wa kushoto akawaona watu waliovalia mavazi ya jeshi la polisi la nchi ile wakimburuza mtu aliyeonekana kuwa na damu mwili mzima huku akilalamika. Zarish akashtuka na mshtuko wake ukuishia ndani tu, akautoa hadi nje, na hapo ndipo akajishtukia akipiga kelele bila kujua alikuwa katika mikono isiyo salama. Alipiga kelele Zarish, akatoa ukunga, na ukunga ule uliyeshtua askari wale, si askari tu peke yao, na hata Banguli pia aliyepo chumbani pale alishtushwa sana na sauti ile ya Zarish. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 7 ya simulizi hii nzuri itwayo Shujaa wa Taifa. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi hii nzuri itwayo Shujaa wa Taifa. Lakini pia kumbuka kupata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kabisa. Unaweza kuilipia kwa shilingi 6,000 kwa kupiga simu au kutuma meseji kwenye simu nambari 0712505163. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na ile ya Simulizi Mix 5 in 1.